Hili ndilo sharti ambalo litafanya mimi nimsamehe huyo mumeo, nimtoe kile kitumbua, nimrudishie kengele yake ama makende yake. Sharti moja tu, unatakiwa kulala na mimi katika usiku huu wa leo. Lazima tufanye mapenzi leo usiku.
Kapteni, kwani hamna sharti lingine design na hilo la kulala na mimi kimapenzi?
Hapa hakuna sharti lingine la kumtoa mumeo kile kitumbua zaidi la hilo tu. Lazima ulale na mimi, na kama hautaki we unaweza kuondoka tu, na usije ukaja tena kunifuata na kuniambia e bwana, nisaidie tena kumtoa mume wangu kile kitumbua. Nitakufanya kitu kibaya sana.
Ah, sawa, lakini nakuomba kile kitumbua kiondoke na makende yake yarudi. Yaani mi nipo tayari, lakini hakikisha kile kitumbua kinaondoka na makende yake yanarudi.
Sasa ulivyoanza kuleta yale mambo mengi sasa, eh? Sasa mi niko tayari na kitumbua cha mumeo kitaondoka na yale makende yatarudi. Tukutane leo siku nyumbani kwako.
Location inasema kabisa kuwa Afande Mabuti yuko humo baharini. Baba nimemuomba msaada wake anipe kodi za kuingia chini ya bahari kwa sababu uchawi huo mimi bado hajanifundisha, lakini kakataa. Sasa nitamsaidiaje Afande Mabuti? Na mimi sielewi.
Rudisha, rudisha kengele yangu. Rudisha.
Jamani, kakijana kanavutia kale, natamani kawe kamchumba changu na nitakifuatilia mpaka kawe kimchumba changu, na hakikisha hilo.
He, hapa kuna papa yani anayenimendea mimi, yani anazunguka hapa hapa. We papa wewe, mimi ni mchawi na ukifanya masiala nitakutoa kengele. Hapa nimekuja na yangu, usinifuatilie shenzi matusi wewe. Nitakuitia Afande Mabuti akuelezee historia yangu, shenzi matusi. Acha niondoke zangu mimi.
Maskini, mbona kayayuka kama mchawi? Atakuwa ni mchawi, basi tutaendana. Nitakufata huko huko. Nimekupenda.
Rudisha, rudisha kengele.
Wakuu, nimekuja hapa mjukuu wenu. Nimekuja kuwapa taarifa yule mtu aliyonibandika ule mpanga hapa kichwani, sasa nimemkamata. Sasa ni zamu yake. Kwa hiyo nimekuja kuwapa taarifa hii mababu zangu nyinyi. Kwa kweli najivunia kuwa na mizimu kama nyinyi. Kwa kuwa ni mshajua jinsi gani ya kumweka, hebu na yeye mwekeni hili panga ili asikie huo utamu wake.
Muone Kisamvu, njoo muone Shabani, njoo muone.
Mama, kumbe hili panga linauma namna hii jamani we.
Njoo muone Shabani, njoo muone yeye.
Afande, leo ni zamu yako ya ulinzi. Hakikisha kuna ulinzi wa hali ya juu, kwa sababu leo mimi natoka, kuna mtu naenda kufanya ham. Kwa hiyo kuwa makini sana na ile sehemu yangu kule.
Usijali, usijali sana kapteni, hilo ni jukumu langu na sio kawaida yako kuondoka usiku kwenye kambi ya kijeshi, kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo lolote, we fanya tu hiyo kazi ambayo nimekuambia. Kuwa makini na ofisi yangu.
Sina la kufanya kabisa, lazima nitafute hapa na pale ili niweze jinsi gani ya kumsaidia Afande Mabuti. Na hapa ndo nyumbani kwa Afande Mabuti. Sasa hapa kuna mkewe, lazima nimuite niongee naye mambo moja mawili. Ndiyo tumeadiana, lakini huja bila kunipigia simu. Kweli kapteni?
Mimi nikasema kwa kuwa tushapangana usiku leo nyumbani kwako, nikasema haina haja tena ya mimi nianze kupiga simu. Nimekuja kuchukua ile ahadi ambayo tuliongea kule kwenye kambi ya kijeshi.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mimi ndo mwenye mume wangu. Leo siko vizuri. Siku nyingine nitakwambia huje na unisaidie, lakini sio kwa leo. Naomba uondoke.
Sasa wewe unataka kujua mizimu yangu ilipolalia ni wapi? Kwa nini usingenipigia simu kuniambia wewe ujisikii vizuri? Yaani mpaka nafika hapa nyumbani kwako unaniambia ujisikii vizuri. Nakwambiaje? Unatoa ama utoi, ama nichomoe shaba nikupige.
Mimi sihitaji kwa leo, naomba uondoke. Kapteni, ondoka.
Aha, niondoke, utaona sasa.
Kapteni,
Nakwambiaje, mimi nishakula karanga, shatafuna miogo. Unaniambia mambo ya kishenzi namna hiyo? Hapa mimi sielewi.
Kapteni, nakuomba, nakuomba, njoo siku nyingine kapteni.
Sije siku nyingine, ninaitaka leo. Nakwambia kabisa, ninataka leo. Haiwezekani usinipigie simu. Mimi nishaaga huko.
Kapteni, nakuomba, lakini nakuomba kapteni.
Niombe, kamwombe Mungu wako, wala sio mimi. Mimi hapa lazima nile.
Kapteni, njoo siku nyingine, mimi ndo mwenye mume wangu.
Utajua mwenyewe. Mimi yani wewe. Hey, hey.
Mimi sihitaji kwa leo, naomba uondoke.
Huyu kapteni anatumia fursa eh.
Kapteni, ondoka.
Aha, anajifanya yeye ndio amemweka kile kitumbua na anataka rushwa ya ngono ili kumtoa. Aha, ngoja sasa nimfundishe adabu na yeye namtoa kengele.
No, no, no.
Kitumbua tena kimetokea wapi kitumbua?
Unataka kitumbua eh? Njoo ule sasa, njoo ule.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadaf mtaa.